Who stood with us. Clap for him. Takbir. Sheikh Rigathi Gachagua.
Asante Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mama Rachel, viongozi wetu wote walio hapa, ndugu na dada zetu Waislamu, salam alaikum. Si mimi najaribu kidogo. Nashukuru kiongozi wetu Mheshimiwa Aden Duale alinialika kwa sababu kwa hii boma ya naibu wa rais mimi ndio mzee wa nyumba kumi. Because mimi naishi tu hapa karibu, nikisikia iko wageni ninafika kuona kila kitu iko sawa sawa. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana kushiriki na Waislamu kwa maombi na kwa sherehe ya leo. Sisi pale kwa mlima, watu wengi walikuwa hawaelewi sisi, walikuwa wanafikiria sisi kazi yetu tu ni kutafuta pesa na kujipenda na kudharau wengine. Lakini wa leo Wakenya wamejua sisi si wanaharamu, sisi ni waungwana. Marafiki wetu Waislamu wanatuambia dhuluma ndio dhambi kubwa zaidi, na sisi tumekubaliana na hawa. Huyu naibu wa rais alitutendea mema, akasaidia rais wetu Uhuru Kenyatta mara mbili akakuwa rais, akasimama na yeye akiwa pale kwa Hague, akamsaidia kuchapa kazi, akatembea kila pahali Jamhuri ya Kenya. Alifanya kampeni ya rais kuliko rais mwenyewe, na kila mtu aliona. Siku rais alienda Hague, alimwachia serikali, aliporudi akamlegeshea. Tulipoambiwa tudhulumu yeye na tumsaliti, tukakataa na tukasema hatutadhulumu yeye mpaka wa leo. Tukatishwa, tukafungwa, tukaambiwa kila kitu, tukasema hapana, sisi mambo ya dhuluma hatutaki, kwa sababu hatutaki kukutana na kiboko cha Mwenyezi Mungu. Wewe ukitaka kumdhulumu naibu wa rais ufanye peke yako. Siku ya kukutana na kiboko cha Mwenyezi Mungu ukuwe peke yako. Na sisi tumesimamia hapo, kwa sababu binadamu ambaye hajakosea wewe, amekutendea mema, amekupenda, amekuonesha mapenzi, ukiambiwa udhulumu yeye utaanzia wapi? Na hakuna kitu amekufanyia. Yule alikuwa na kupiga na kukuhangaisha, unatuambia huyo ndio mzuri. Yule ambaye alikupenda na kukusaidia, unatuambia ni mbaya. Sisi tukauliza kiongozi wetu, makosa ya huyu William Ruto ni gani? Wakatapatapa, hakuna kitu anasema. Oh, sijui ni mwizi. Akasema sasa siwezi wako kamiti. Hakuna mwizi iko hapa Kenya. Mtu yote ameiba amefu. Tukauliza ameiba nini? Hakuna, sijui nini. Mimi nikisema mtu ni mwizi nyinyi muamini tu kwa sababu nimesema. Tukasema hapana, sisi ni watu tumesoma. Sisi ni watu tumeelewa. Tukauliza kama ni kuongea mambo ya wizi, pesa ya COVID iliibiwa na nani? Tukauliza kama ni mambo ya wizi, mashamba ya Mau Mau iliibiwa na nani? Tukauliza kama ni wizi, hii bilioni 2 unasema imeibiwa kila siku, nani ameiba? Hakuna majibu. Tunauliza Kibaki aliwacha pesa mingi kwa hii Kenya. Sipa, wakati ya Kibaki kulikuwa na pesa? Hii pesa ilienda wapi? Tukauliza, na hii tunasikia ya Pandora imewekwa huko, labda ni ile Kibaki aliwacha ndio imefichwa huko, na ni nani ameficha huko na ni kwa nini hairudi? Sikuuliza hiyo maswali, tukaambiwa makosa ya hii naibu wa rais ni baba yake hajulikani na mama yake hajulikani. Hiyo ndio makosa yake, na kwa hivyo hatakikani apate uongo. Sisi tukasema kwa sababu sisi tunaogopa Mwenyezi Mungu, hatutaki watoto ya naibu wa rais wadhulumiwe kwa sababu baba yao hajulikani.
Si tufanye yeye kiongozi ndio watoto yake wasikuje kudhulumiwa. Na sisi tunamheshimu huyu kiongozi Aden Duale. Pale kwa mlima yeye ni shujaa. Akija pale kila mtu anatoa kofia. Kwa sababu tuliitwa pale kwa Ikulu. Tukakaa kwa hema karibu masaa 5. Akaitwa pale ndani. Akaambiwa, wewe tunataka umsaliti na kumdhulumu William Ruto. Usipofanya namna hiyo tutakunyang'anya kiti. Akasema, mimi ni Muislamu, siwezi msaliti na siwezi mdhulumu rafiki yangu. Na yeye akanyang'anywa kiti yake mpaka wa leo. Sasa yeye alitutia nguvu, akatupatia mtisha. Kwa hivyo mimi nataka kuhakikishia nyinyi, kama kuna watu watadhulumu huyu William Ruto, sio watu ya mlima, labda nyinyi. Sisi hatutakuwa hapo. Na sisi tunauliza rais wetu pale, tunampenda sana, tumemsaidia akakuwa rais, na tunamuomba rais, tumekusaidia, umekuwa rais, Mungu amekujali, amekusaidia, si utosheke na ile tumekusaidia. Wewe uende upumzike polepole, uachie sisi nafasi tuchague kiongozi tunataka. Sasa tunauliza watu ya Northern Kenya na Northeastern, nyinyi mnajua Rais Uhuru kuliko sisi? Sasa MCA wake amekataa maneno yake, MP wake anaitwa Moses Kuria amekataa, senator wake anaitwa Wamatangi amekataa, women rep anaitwa Gathoni Wamuchomba anakataa. Sasa nyinyi ndio mnamjua sisi kuliko sisi? Sisi mambo ya dhuluma, mambo ya dhuluma sisi hapana iko hapo. Sisi ni waungwana, sisi ni wacha Mungu. Sisi tutatenda haki, kwa sababu siku moja tukifika mbinguni tutajibu maswali ya Mwenyezi Mungu. Ya mwisho, Waislamu wengi kama sisi ni wafanyabiashara, kweli ama uongo? Sisi tunapenda huyu William Ruto kwa sababu ako na mpango ya kufufua uchumi wa Kenya. Tangu Rais Kibaki aende tumepata shida mingi. Bei ya kila kitu imepanda, biashara imekuwa ngumu, hakuna pesa mfukoni. Huyu naibu wa rais ametukalisha chini, ametupatia mpango kabambe wa kufufua uchumi wa Kenya na kupanua biashara. Sisi tunaomba nyinyi Waislamu muungane na sisi, tupigie kura akuje afufue uchumi. Na kwa hivyo nikimalizia, tunaomba mambo mawili kwenu, maombi, na wakati ikifika mtupatie kura. Hata kama kura hutaki, usitunyime maombi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Basi wacha nichukue nafasi hii nimuite. Wakati niliingia bunge 2008, wale watu niliwakuta front bench ministers ilikuwa ni Mheshimiwa Moses Wetangula, Mheshimiwa.